Na Sudan Kusini zimetia saini mkataba wa maelewano kutafuta amani ili kutoa nafasi ya ujenzi wa barabara iliyokwama katika eneo la Nedapal katika sehemu ya mpakani. Akizungumza wakati wa kutiwa saini mkataba huo, gavana wa jimbo la Equatorial Louis Lobong amesema kama serikali wamewataarifu wakazi wanaoishi katika sehemu ya mpakani kuhusu maazimio ya pamoja yaliyoafikiwa baina ya jimbo hilo na kaunti ya Turkana nchini Kenya na kuwataka waunge mkono na kuhifadhi mkataba huo wa amani.
Wakati wa kutiwa saini mkataba huo ambako Kenya itawakilishwa na gavana wa Turkana Joseph Nanok, waziri wa uchimba madini na bidhaa ya petroli John Munyes na kamishna wa kaunti ya Turkana Muthama Wambua, viongozi hao walisema mzozo huo umekwamisha ujenzi wa barabara inayounganisha mataifa hayo mawili.
We are taking a team of 50 from each country to go and see how other communities who live in the border exist peacefully. They are not, the border does not mean that if you are Toposa and you are said you are in Kenya, or you are Turkana and you are told now you are now in South Sudan, you can still continue enjoying your life and doing business.
Wambua alisema kwenye mkataba huo malalamishi ya zaidi ya wasafirishaji bidhaa 300 ambao walitaka kuandaa mazungumzo na ofisi yake kuhusu kudorora kwa hali ya usalama na hali mbaya ya barabara hiyo ya mpakani yameshughulikiwa.
This morning we signed an agreement between the county, Turkana County government and Eastern Equatoria government to improve the security along the border. And the reason why we are here, we came to disseminate, to inform the authorities and the communities along the border here that this is going to take place and we need their support to provide security for the contractors.
Vikosi vya usalama kutoka mataifa hayo mawili husika vilisafiri hadi Nadapal kwa taarifu jamii zinazoishi katika sehemu ya mpakani huo kuhusu maazimio yaliyoafikiwa na pande hizo zote mbili. Chini ya mkataba huo, maafisa wa usalama kutoka majimbo mawili husika yatalinda mwanakandarasi husika kuhakikisha ujenzi wa barabara hiyo unakamilika ifikiapo mwezi Februari mwaka ujao. Bentroy.